Ni mkutano ulishirikisha wadau na wajasiriamali wanawake kutoka katika jiji la Mbeya ukijadili swala la mikopo ya kilimo na uwezeshaji kiuchumi zitakazokuwa katika soko. Wanawake hawa wanaibua mjadala na kushindwa kurejesha madeni kwa wakati, wakidai mfumo dume ni chanzo.
Umeona? Na lingine ninalotaka kuongea mimi kwamba jamani, wanaume tunaomba mtuache, yaani tunaomba mtuache wanawake tulivyo, tufanye maendeleo yetu, msitufuatilie kwenye vilinge vyetu, maana nyie sio watu wa kawaida nyie. Tunaomba mtuache.
Akichukua pesa huyu, sijawahi kuishika huyu hapa yuko hapa. Sijawahi kushika pesa, naishika yeye. Hata akiniambia nishikie namsaidia. Kwa maana nyingine, kuna pepo la tamaa ya hela liko kwa wanaume.
Naomba makanisani elimu itembee, katika jamii elimu itembee, kama ni kwenye mabenki mkutane na wanaume wenzenu muwape elimu. Lakini wanawake tunahitaji kusaidiwa, kama alivyotangulia kusema wenzangu kwamba jamani, tunaomba mtuwekee masharti nafuu, tunatamani kukopa na uwezo kujishughulisha, lakini tutapateje?
Jennifer Bash ni mmoja kati ya wajasiriamali wakubwa na mjumbe wa bodi ya benki ya Access, pamoja na mkuu wa huduma za kibenki Michael Frateme wakazungumzia uwazi na uwezeshaji kwa wanawake.
Leo hii ukimwezesha mwanamama, yeye ndo atakayesomesha mtoto, yeye ndo atakayelisha familia, yeye ndo atakayetunza familia, lakini si familia tu, ataenda hata kwenye jamii iliyomzunguka. Na ndio maana mimi napenda kuongea na kina mama na kuona namna gani wakina mama wanakuwa kutoka hatua moja mpaka nyingine.
Tunaichukua kama sehemu ya dhamana, na kama wewe umeolewa na labda sasa hivi tena na mume, una nafasi bado ya kukopa, kwa sababu unatetea kile kiapo cha mahakama kwamba nilikuwa nimeolewa na sasa hivi ni siishi tena na mume, labda tumeachana. Maana usiwezi kusema kuachika, siku hizi hata wanaume tunaachika pia.
Baadhi ya wanawake waliopatiwa mikopo na benki wamesema yapo mabadiliko makubwa kimaendeleo.
Wametuwezesha zaidi ya miaka 3 kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sitaweza kusema mengi maana mengi ameshataja wenzangu.
Pesa ukiona haupati faida yoyote, yani yoyote ile, hata chakula chako cha nyumbani hakijatoka kiwango kwenda viwango vingine, acha. Usikope. Usikope. Yani hata kwa faida hiyo ndogo ndogo haujabadilika, acha usikope.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.